I think different. I am a positive man, I am a positive coach. I think win every game and play well. It's my objective, and I believe too much in my players and in my captain, in our group, because now it's good moment for Simba. It's correct. It's not negative moment, it's positive moment for Simba. I know very well my opponent, I respect too much. I have the friends in Yanga. I respect too much my opponent for tomorrow, but we have our objective, okay? Respect, but play well for winner. It's my objective. I prefer don't talk about this, okay?
Missing players.
But yes, I like too much repeat the same base of the team, and I respect too much because it's very important to play together, okay? Repeat the same formation, the same base, it's very important for me. Listen, derby is derby, okay? Derby is derby. It's different. And for me, it's not for me, it's positive surprise because I like too much play with fans, full stage, same Maracanã in my generation, as a player, as a coach with Romário in Fluminense. I like too much. I like Tanzania. I love too much Tanzania about this point. They love too much football. And for me, it's very important to play with the fans, with emotions, with good players, good derby. It's my objective. It's very important for me too, as a coach. And for example, looking for in my group, in my 11 players, my key players, for example, okay? Now I have my strike, Baleke. It's nice moment for him, for us, for our team. Okay, Shabalala, national team, Kapombe, national team, because for me, they are the best right, left back of Tanzania, for me, okay? I'm very happy because we build one family. It's not just one team, okay? We build one family, we have too much respect. I listen too much my players. I talk too much with my technical staff. For what? For play well. Consistency of positive result, it's very important for one team. It's my objective. Give our maximum tomorrow for winner, and I repeat the same performance before. For example, to see one talent. I like too much play with fans because and the players have too much confidence if you have support, if the fans support the players. It's correct football, okay? And about the derby, derby is derby, in the world. Flamengo, Fluminense, for example, Taraji, Etoile de Sahel, Simba and Yanga is nice. I remember when I come here for friendly game with Vipers, you remember?
Yeah.
I like it too much about the fans. It's our life, okay? For me, I respect too much. I prepare everything for my players and the play with confidence, okay? Input outside the capacity, it's very important. It's football professional, okay? Então, for me, every year, for example, Tanzania, Tunis, need to change the mentality for play more than before, you know? It's my mentality. I like too much derby. Simba is big team, okay? Yanga is big team too. About this heavy derby, okay? For me, if it's possible, I play just in derby because I like too much. Because the fans like, the coach like, and the players like, it's football the high level, okay? Congratulations for Tanzania football about the many talents. It's very important. I think it's my objective, support my players, and I wait, I wish, and good performance, good football, and Simba winning, why not? Simba is big team, okay? Yanga is big team too. About this heavy derby, okay? For me, if it's possible, I play just in derby because I like too much. Because the fans like, the coach like, and the players like, it's football the high level, okay? Congratulations for Tanzania football about the many talents.
It's very important. I think it's my objective, support my players, and I wait, I wish, and good performance, good football, and Simba winning.
Hata sisi pia tupo katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunatambua ukubwa wa mechi, lakini tunatambua uzuri wa wapinzani wetu, lakini pia tunatambua kwamba kesho ni aina ya mechi ya kipekee kwa sababu tuseme kama ni fainali. Wenzetu wakipata matokeo wanakuwa wametuacha mbali zaidi, lakini hata sisi tukipata matokeo tunaendelea kupunguza gap. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao niseme tu maandalizi yake ni mazuri na tupo vizuri kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kweli ukiangalia tumekuwa tuna matokeo mazuri tunapokutana na mpinzani wetu, lakini niseme tu kwamba ile ilikuwa ni raundi ya kwanza na ile imeisha, lakini sasa hivi tuko katika raundi ya pili na maandalizi yake ni tofauti. Kama nilivyosema, aina ya mechi ambayo tunaenda kucheza kesho ni aina ya mechi ambayo inaamua hatima yetu ya ubingwa. Kwa hiyo tunatambua kwamba wapinzani wetu ni wazuri na kwa siku za karibuni tukikutana nao tunakuwa hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi yetu ambayo tumeyafanya ni kuhakikishia kwamba kesho tunapata matokeo mazuri. Sisi kesho tunaenda kucheza na Yanga, hatuendi kucheza na mchezaji fulani au mchezaji fulani. Kwa hiyo maandalizi yetu yamelenga kikosi kizima cha Yanga. Kwa hiyo niseme tu kwamba nirudie tena, maandalizi yetu ni mazuri kuhakikisha kwamba kesho tunapata alama tatu. Inshallah.
Wakati nasubiri swali la nne, Mohamed, hebu waeleze mashabiki wa Simba, mashabiki wa NBC Premier League hali ilivyo kwenye kambi kwa upande wenu wachezaji.
Asante sana. Kwa kifupi tu maandalizi ni mazuri na niseme tu kila mchezaji yupo katika hali nzuri na kila mchezaji anataka kucheza hii mechi. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba tunahitaji hiyo mechi. So niseme tu kilichobakia ni washabiki wetu kuhakikisha kwamba wanakuja kuweza kutusupport na wote kwa pamoja tuweze kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu. Mijadala ipo na siku zote unapokuwa upati matokeo mazuri mbele ya mpinzani wako ambaye kwa siku zote mnakuwa mnagombania nafasi ya kwanza, kidogo unakuwa na uzito, lakini mijadala haiwezi kuisha na hakuwezi kuwa na amani kama yule ambaye unakuwa unapambana naye kila siku anakuwa akija anakupa changamoto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mijadala hiyo ndo ambayo imepelekea sisi kuhakikisha kwamba tunapambana kesho tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo niseme tu na niwahakikishie maandalizi tumefanya ni mazuri na game ya kesho kwetu sisi ni game ambayo niseme ambayo kama inaamua hatima yetu ya msimu huu kwenye ligi. Kwa aina ya timu zetu na kwa aina ya timu kama Simba, kwa mpinzani kama Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu na kwa si kitu kizuri, kwa sababu ukizingatia wote ni timu kubwa. Na ndio maana nikasema hicho ndio kitu ambacho kinapelekea sisi kwenda kupambana kwa jasho na damu kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya alama tatu. Si kwa sababu Yanga tutatangaza ubingwa mbele yetu, hapana, ila kwa sababu na sisi pia tunahitaji kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaondoka pointi tatu na kuhakikisha kwamba na sisi tunarudi katika mbio zetu za ubingwa na kuhakikisha kwamba tunarudi katika resi zetu ambazo tumezizoea. Kwanza nitoe shukrani kwa mashabiki wetu kwa sababu tumekuwa na season ndefu kwa michezo tofauti tofauti, lakini wamekuwa ni watu wa kutusupport kila siku. Lakini niseme tu support yao kubwa zaidi tunahitaji kesho. Kwa hiyo kama kawaida wajitokeze kwa wingi kesho Benjamin Mkapa. Niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, na kwa niaba ya wachezaji wameniagiza nifikishe salamu hizi kwamba wajitokeze kwa wingi na tumeandalia kitu kizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri.